Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo alfajiri kimeweza kuondoka kutoka katika nchi ya Tanzania na kuelekea katika nchi ya Guinea, ambapo kikosi hiko kimeondoka kikiwa na msafara wa watu 45, ambapo wachezaji ni 25 pamoja na benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na klabu ya soka ya Simba imeweza kuondoka na ndege ya Ethiopia, na kikosi hiko kitapitia nchini Ethiopia na kubadili ndege mpaka kule Guinea ambapo wanategemea kufika siku ya leo jioni. Na kikosi hiko kitakapofika nchini Guinea, basi kwa upande mwingine kitaweza kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili ili kuondoa uchovu wa safari, kwa sababu Simba Sports Club siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku kwa saa za Tanzania watakuwa na kibarua kizito kuweza kucheza mchezo wa kwanza hatua ya makundi dhidi ya Horoya, ambapo Horoya watakuwa wenyeji wa klabu ya soka ya Simba huko Guinea, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako Simba itashinda goli ngapi? Sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeweza kuondoka siku ya leo kuelekea Guinea ni kikosi kinachowahusisha wachezaji 25 kama ifuatavyo. Golikipa ni Aishi Manula, Beno Kakolanya na Ali Salim. Hao ndio magolikipa watatu ambao Simba wameweza kusafiri nao kuelekea Guinea. Lakini kwa upande wa defenders ama mabeki, basi klabu ya soka ya Simba imeweza kuondoka na mabeki wafuatao: Shomari Kapombe, Israeli Mwenda. Kwa mara nyingine tena Israeli Mwenda ameweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Gadiel Michael Mbaga, Mohamed Hussein Tshabalala, Henock Inonga Baka Varane, Joash Acheni Onyango, Erasto Edward Nyoni, Kennedy Juma, Mohamed Ouattara Momo. Hao ndio mabeki ambao Simba wameweza kuondoka nao kuelekea kule katika nchi ya Guinea. Lakini kwa upande wa midfielders ama viungo, basi klabu ya soka ya Simba imeondoka na Ismael Sawadogo, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Nasoro Kapama, Clatous Chota Chama, Pape Ousmane Sakho, Kibu Dennis. Hao ndio viungo ambao Simba wameweza kuondoka nao kuelekea huko Guinea. Lakini kwa upande wa strikers ama washambuliaji, basi Simba wameondoka na John Raphael Bocco, Moses Phiri, Jean Baleke, Habibu Kyombo na Mohamed Musa. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuondoka siku ya leo na kuelekea katika nchi ya Guinea. Lakini wachezaji ambao wameweza kuachwa nchini Tanzania, wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, ambaye taarifa za ndani kutoka ndani ya uongozi wa Simba zinadai kwamba mchezaji huyu ana injury, ndio maana ameweza kukosekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeweza kuondoka. Bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Hapa kwa Saido Ntibazonkiza pamekuwa na utata mtupu, kwa sababu Simba walimsajili katika ili kwa ajili ya kutumika katika michuano hii za ndani kabisa. Kuna taarifa zilikuwa zikidai kwamba mchezaji huyu huenda kwa sababu ameichezea klabu ya soka Geita Gold ambayo ilishiriki mashindano ya kombe la shirikisho, basi ndio sababu ambayo Simba wameshindwa kumtumia katika michuano hii. Lakini taarifa kutoka Simba zinadai kwamba mchezaji huyu anakosekana kwa sababu alipata majeraha ama aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo imemfanya Simba kubakia ili madaktari waendelee kumchunguza zaidi na kumwangalia utimamu wake wa mwili. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza za ndani kutoka Simba ni kwamba katika michezo ijayo atakuwepo. Lakini ndio hivyo, Simba siku ya leo wameondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Guinea. Kama mwana Msimbazi unaamini Simba itafanya vizuri, bonyeza like kama huja like na comment unaifuatilia Simba ukiwa wapi.